Ida kept calling. But I want to say it was not easy because when we thought Baba was okay, in fact alikuwa amepigia watu wengi simu kuambia mimi niko sawa sasa, madaktari wameniachilia, wamesema nirudi baada ya miezi 6, wacha sasa niende nipumzike, nitapitia Dubai nikuje nyumbani. Tulikuwa tunapanga kuja hapa Jaramogi Oginga Odinga on Thursday kwa ile investment conference, lakini mambo yakabadilika yakawa vile yalivyokuwa. So nikienda ofisini asubuhi, I remember it was about 6:40 or 6:45 there. Nikaona kwa simu yangu Oburu ameniandikia WhatsApp message akaniambia my brother is critically ill. Nikampigia Oburu nikamuuliza, I thought we spoke to Baba and he was feeling okay. Imetokea nini? Akaniambia amepata information. So nikachukua simu yangu nikapigia yule ambaye alikuwa ameenda na yeye, akaniambia Baba is okay. Yeye pia hakuwa anajua. Nikamwambia hebu check. Nikachukua simu yangu nikapigia mwingine, akaniambia pia hajasikia. In a few minutes, like 10 minutes, Oburu akanipigia tena. Akaniambia inaonekana baba ametuacha. He was not conclusive. So that's a few minutes after 7. After 2 minutes, Winnie akanipigia. Akaniambia, first I told her, please Winnie, don't tell me any bad news. But of course she said, the bad news have happened. My father is no more. And those were very, very difficult moments. Many commentators in the newspapers and in the media say this is a very big blow for William Ruto. Yes, it is. It is a very big blow. A few minutes later, we consulted with the family. I remember calling Ida. She could not talk on the other side. And then we managed to do the processes that were necessary. I got in touch with the government of India and I requested them to accord our brother the highest support that they could. I must thank the Prime Minister of India, Narendra Modi, who is a friend of Raila Odinga, for putting at our disposal, all the support, including military honors, for our brother Raila Amolo Odinga. Lakini haikuwa rahisi hivyo. Baadaye jioni tukishapanga vile watu wataenda kumchukua mwili wake, usiku Winnie akanipigia. Winnie akaniambia, Mr. President, hiyo ndege ambayo inakuja kubeba mwili ya baba mbona inaenda Mumbai? Mbona isikuje hapa mahali baba yuko? Sasa wewe unanifanya nisumbuke kupeleka mwili ya baba saa hii usiku, ning'ang'ane naye niweke kwa ndege na nimechoka. Na hii kitu ni mzito sana kwangu. So I had very difficult moments there. Nikamwambia Winnie, unajua sasa hii ndege iko na watu wengine wanaenda kule Mumbai, na turnaround yake tulikuwa tunataka kupunguza, but she could not take any of it. Nikawachana na yeye, nikapigia Ruth, nikamwambia Ruth, please help me manage Winnie, mwambie tu atulie kidogo, these arrangements we are making. But all in all, I must say the concern of the family His children, the wife, his brother Oburu and all the others was amazing. Hapo katikati, wakati bado tunahangaika, nafikiri kama saa 3 hivi asubuhi, nimeona kwa WhatsApp Junior amenitumia message. Anasema will ya baba inasema he must be buried within 72 hours. Huyu Junior amenitumia. And I am sending our lawyer to Mama to go and tell her what Mzee's will was. So hapo katikati sasa ikawa ni kizungumkuti. We are trying to balance between the will of the late, the reality of where he is, the requirements of culture, the state, the church. So there were tensions all over the place. That we are here Sunday to pay our last respects to Raila Amolo Odinga is an act of God. Na tunashukuru Mungu kwamba imetusaidia tufikishe hapa. Finally, as I must say this to the people of our nation, because this is the assignment that the Honorable Raila Odinga and I will mention who else, were working on. Mumesikia Mama Ida Odinga vile ameongea. Amesema Raila was very concerned about our country and the state of our development. All of us know that Raila kept on telling us about South Korea, about Malaysia, about Singapore, and about those countries that were with Kenya 60 years ago. And he was very concerned that Kenya was still a third world country. You have heard from Ida herself. It was a major concern for the Honorable, the late Prime Minister. And wacha niwaeleze wa Kenya, the last 3 months, I have been engaging deeply with the former Prime Minister. And I want to say, when I first declared that I was going to run for president in 2005, among the people who encouraged me then, when it was not even thinkable that I would be anything, was Raila Odinga. The last 3 months, we sat together and we agreed with Raila. And I want to say here in front of his body, we agreed with him that we must do whatever it takes to get Kenya out of this third world status and move it to the first world. We sat down with this man here. Na tukakubaliana na huyu Raila Amolo Odinga mwenyewe akatumana yule Hino, Professor Hino, akuje Kenya. Hino came here almost a month ago for us to agree on the plan